Hivi mzee Mbwiga, hivi mpaka sasa hivi unajua kuna watu wanatekwa sana kwenye nchi yetu hii.
Sasa mimi unajua kujua ni kitu kingine, ila kuamini naamini. Ndio maana siwezi nikasema kwamba najua kwa sababu sijaona, sijafanyaje, ila kusikia ndivyo ilivyo. Yaani hadi hofu. Hadi hofu.
Kwa sasa wewe mzee Mbwiga, japo mimi waga sikuelewi elewi, ila muda mwingine waga nachukua muda na kufikiria.
Niambie.
Kwa nataka kuniambia wewe moja kwa moja unaungana unaamini anayoyasema Gwajima na unaungana naye?
Mimi nina sio kwamba anayasema yeye. Sio kwamba anayasema yeye. Lakini kuniambia kwamba naungana naye inakuwa ngumu kidogo. Ila maridhiano yatakapokuwa yamepita, nadhani mimi ningekuwa wa kwanza kumuunga mkono tena yote miwili. Lakini kwa vile maridhiano bado, maana yale yatatuweka kwenye uhuru wa kuweza kutoa mawazo yetu hadharani nini. Lakini sasa hivi ukitoa mawazo yako ndugu yangu, bado sijaungana naye.
Unajua mzee Mbwiga, unajua hawa watumishi wa siku hizi shida yao wanataka kujifananisha kama wale watumishi wa zamani. Wao wanataka watabiri kama akina nabii nani wale walikuwa wanaita nani, kina Paulo na Sila huko. Au wewe hiyo
Hivi wewe, hivi hii Biblia kweli wewe unaisikiaga kwetu tu hii Biblia? Sasa ngoja nikwambie, nabii akina Paulo na sikia nikwambie. Huyu mtumishi unaona ana uelewa wa haraka sana na kwa uzuri sana. Sasa mtu aliyeelewa kitu, kuna mfalme mmoja katika Biblia anaitwa Selemani, ambaye tunaambiwa utajiri wake hakuna hao tunaowasikia akina Mo, akina Dangote, akina nani, hakuna kumfikia na wala hata kuwepo Selemani. Hekima yake ilikuwa ya hali ya juu sana kuliko yeyote tunayemfahamu. Achana na akina Newtoni, akina Plato, achana, yeye ilikuwa ni juu sana. Akasema hivi, nilipoyaelewa mengi niliumia sana. Ndivyo alivyosema Mfalme Selemani. Sasa Gwajima ana uwezo mkubwa. Sijui alipewa na Mungu ili apate kutumika, au alizaliwa na uwezo mkubwa Mungu akamuona akamuita. Mimi hayo yote sijui. Ndiyo maana mimi nasema kwamba kabla ya maridhiano amelipuka, maana yanamuumiza kama alivyosema nani? Selemani. Sasa sisi wengine tupo tu tunabaki tu yaani kwa sababu yeye anaelewa vizuri na mapema, ndiyo maana ameamua kufanya hivi. Amesema mapema, ndiyo maana wanamshangaa, lakini mama mwenyewe ana mpango mzima wa maridhiano, na ndiyo maana kauweka yeye mwenyewe, kazitengeneza yeye mwenyewe hizo R4 au 4R, sijui wanasemaje hao.
Unajua ila mimi ni ushauri tu mzee wangu, kabla wewe hujashauri, lakini mimi kwa ushauri wangu, hawa watumishi wa sasa hivi ndugu yangu mzee Mbwiga, na wao basi wawe makini. Akina Mesha, akina Abednego, hao ndo waliweza kufanya hayo, wakasema moto utokee na ukatokea. Sio sisi. Enzi hizo na Mungu alikuwa naye karibu.
Hebu sikia nikwambie. Tatizo lenu nyie, sijui wewe unasali dini gani? Haya madini yenu haya yanawapeleka pabaya. Mungu wetu ni yule yule. Labda hapo ulipofika, labda tumalizie tu kusema kwamba Gwajima, wale wasiofahamu Mungu vizuri hawajui kwamba ndani yake yumo. Kama jinsi ambavyo hata hao uliowataja akina Shadraka, wale vijana wale hawakujulikana kabisa, mpaka na rais mwenyewe alikuwa hawajui kwamba wana Mungu, mpaka pale ilipojitokeza wametupa motoni wangapi? Watatu. Rais ndio akawa na wa kwanza kuona yule wanne. Tena Wanatembea kati kati ya moto. Wale waliowatupa motoni wakafa, lakini wale waliotupa motoni wala hawafi, wala hawakunuka hata ile harufu ya moto. Lakini nchi nzima na rais wao hawakujua huyu ana nini. Yawezekana hata Gwajima. Tuje tulichukua ile kijana limoja linaitwa Mikaya. Rais ndio alikuwa wa kwanza kupinga kwamba mimi sitaki hata unabii wa hilo. Unaona? Wewe bwana, hebu tuache. Kwa sababu gani? Hawakujua ndani yake kuna nani? Kuna Mungu. Mikaya. Mikaya akamwambia kwamba rais, ukienda vitani unaenda kufia huko. We alivyoyapata hayo makofi. Akapata makofi akaenda na kutupwa. Rais akaagiza, wekeni ndani tena mkampeleke kwa yule msurubishaji hodari. Mliweke ndani mpaka nitakaporudi. Na hakurudi. Tuje tumchukue Kristo mwenyewe. Huyu nyinyi mnayemwita Yesu, yule hakuwa Yesu, yule alikuwa Kristo. Ndipo mimi ninapowachanganyiaga hapa. Kristo mwenyewe, nani aliyeelewa kwamba ana Mungu ndani? Mpaka pale Wakristo wanasema alipofufuka. Waislamu wanasema alipopalizwa mbinguni, ndio wakajua kwamba huyu alikuwa na Mungu ndani. Kwa hiyo jamani, Gwajima tumuache kama alivyo. Yeye ana Mungu ndani, uwezo wake unatuzidi sisi. Kwa hiyo kazi tulio nayo ni kuomba sana, yani tunatakiwa kuomba sana. Mtumishi wa Mungu awe huru, basi habari za kuendelea tumwachie mwenyewe. Yeye analima, sisi tunamtazama. Siku ya kuvuna bado ndipo tutakapoelewa
kwamba Gwajima ni nani na alikuwa na maana gani. Ila sasa jiangalie, sio mpaka na mkuu wako wa nchi unamwambia kwamba watu wametekwa, wanatekwa ovyo ovyo. Angalia sehemu sasa za kuzungumzia.
Bwana wewe, mimi sielewi hayo. Ninachojua kila mmoja alivyoitwa. Sisi wenyewe tutabaki Kristo mwenyewe bwana.
Anataka kupelea bana. Gwajima anataka kupelea. Yeye akiwa bungeni hazungumzi. Ila akienda kwenye kanisa lake kule ndio utaona anaanza kufanya siasa. Kule bana ni sehemu ya Mungu. Bana mimi mzee Mbwiga sawa bana. Mimi nataka tu nieleweshe hicho tu basi ili nikijue. Ila sasa ninasikia sikia kama nilivyokuambia kwamba watu wanatekwa, wanasikia sana. Asante sana mzee Mbwiga kwa hicho kichache.
Mpaka sasa hakuna anayejua wazi wazi.
Hamna shida, nashukuru kwa hicho.